Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini hapa mkoani Geita. Yanafanyika ikiwa ni furaha kubwa, faraja kubwa kwa wajasiriamali, lakini pia wachimbaji wa madini wadogo ambao wamekutana hapa kupata uzoefu mbalimbali kutoka na teknolojia ambazo zinaendelea kukua. TBC Online na sisi tumepiga kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho unaweza kufahamu na wewe unaweza kuingia katika sekta hii ya madini na kuwekeza huko. Wawekezaji wadogo wadogo wananyanyuliwa ili kuwa wawekezaji wakubwa. Mimi ni Hamisi Holela, nipo na Deus Mjata mpiga picha, tukitembelea baadhi ya vibanda na washiriki kuona namna gani wamehamasika katika maonyesho haya. Karibu tuwe sote hadi mwisho.
Kwa jina naitwa Alois Isidori Mtayuga, ni mkuu wa kitengo cha usafi na mazingira halmashauri ya mji wa Geita. Tuko hapa kwenye maonyesho ya madini ya tano ambayo yanafanyika kwenye viwanja hivi vya Bombambili. Tumekuja na kitu ambacho ni tofauti kabisa, ambacho kinaonyesha ni jitihada mbadala ambazo zinaweza kutusaidia katika masuala ya kupunguza utumiaji wa mkaa pamoja na kuni. Huu mtambo ambao unauona hapa tunatumia takamaji, na hizi takamaji zinaweza kuwa za wanyama au zinaweza kuwa za binadamu, ambazo zinatunzwa kwa kipindi fulani na baada ya hapo zinaoza na zinaweza kuzalisha gesi ambayo ikishapatikana hiyo gesi inasafirishwa na inatunzwa kwenye mpira ambao unaonekana hapa, ukisafirisha kupeleka kwenye jiko ambalo jiko linaonekana hapa, likishawaka mtu unaweza ukatumia kupikia. Kwa nini tumekuja na njia mbadala hii? Tumekuja na njia mbadala hii ambayo inaweza ikatumika hata kwenye kaya au kwenye taasisi kama mashule, kama hospitali na taasisi nyingine kama magereza na polisi, ambazo wao wanatumia bidhaa hizi ili kwa ajili ya kupikia. Sasa kwa sasa hivi sisi kama halmashauri ya mji tunaona kwamba tubadilishe fikra za watu kutoka kwenye mawazo ya kutumia kuni au kutumia mkaa, twende kwenye njia mbadala ambayo unatumia malighafi ulionayo, wala sio kwenda kuinunua, kwa sababu hizi takamaji zipo. Kama ni takamaji za binadamu zipo, kama ni takamaji za wanyama kama kinyesi cha ng'ombe kipo. Na ukiangalia hata kwa matumizi ni gharama ya chini kuliko kuanza kuhangaika kutafuta kuni au kutafuta mkaa. Lakini huu mtambo unaouona ukiwa umekuwa processed vizuri, una uwezo wa kuutumia mwezi mzima kupikia na kufanya shughuli nyingine na hata kuchemsha maji na kufanya mambo mengine. Dhamira yetu sisi kama halmashauri ya mji tunataka tupunguze masuala ya uharibifu wa mazingira. Unapunguzaje uharibifu wa mazingira? Unapomwambia mtu asikate mti, unapomwambia mtu asitumie mkaa, lazima uje na mbadala yake. Na mbadala yake sasa ndo hii ambayo sasa tunawafundisha wananchi wa kawaida, tunawafundisha hata wakuu wa taasisi, wale watu ambao wanapenda tuwabadilishe mawazo kutoka kwenye matumizi ya hivi vitu ambavyo vinaharibu mazingira, tuje kwenye njia mbadala ambayo itatusaidia masuala ya kuhifadhi mazingira, na tunajiepusha sana na kutochafua mazingira ya watu tunakoishi.
Kuja na mifugo aina gani hapa?
Kuna mifugo ya aina mbalimbali. Kuna kuku, kuna sungura, kuna nakanga na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na wanyama kama mayai mnayaona. Hawa wanyama ni mradi ambayo tunahimiza vikundi vya vijana mbalimbali ambao wanafanya hii miradi kwenye mazingira huko wanayoishi. Hawa vijana wanapewa mikopo na halmashauri. Wanapopewa mikopo wanaelekezwa ni miradi gani waifanye. Kama mnavyojua ndugu mtangazaji, kuna miradi ya TASAF, lakini kuna na miradi mingine sisi kama halmashauri ya mji ile ya 10% ndio inayofanya mambo kama haya.
Yule kanga mweupe ni kanga wa aina gani? Ana mabaka mekundu na meupe.
Hawa ni aina ya kanga. Kama unavyojua wanyama hawa wanakuwa na rangi mbalimbali, lakini tunasema wana familia au wanakoo. Kwa hiyo koo fulani wakizaliwa wanakuwa na rangi fulani, koo fulani wakizaliwa nao wanakuwa na rangi fulani. Kwa hiyo hii ni aina tu ya koo ya aina ya hawa kanga. Huwezi ukasema ni kanga wa aina gani, lakini ni aina ya kanga ambao wanatofautiana kutokana na familia wanavyozaliwa.
Wanapatikana vipi? Yani wanaingiliana?
Kwa sababu kama unavyojua katika kuzaliana wanapojamiana huko wanakuwa wanapatikana kwamba hawa kutoka kwenye jamii hii na hawa kuingia kwenye jamii hii wanakuja kwa nani? Kwa mtizamo tofauti, niseme hivyo.
Huyu bata mzinga tuelezeke.
Huyu batamzinga naye yupo, lakini ni aina ya batamzinga ambao wanafugwa wa aina mbalimbali, lakini na wao vile vile kama wanyama kama wengine au kama ndege, nao wanakuwa na familia au na koo zao ambazo wakizaliwa wanafata tabia za koo fulani, na ndio huo unaona kwamba hawa nao wanakuwa na rangi hii na hawa na rangi hii. Tofauti yao ni hiyo, ni kwenye rangi, lakini wanafata koo. Ni kama unavyoona hata wanyama kama ng'ombe au kama nini, nao wanafuata kile kitu kinachoitwa kwamba wanapozaliwa wanakwenda kwenye koo fulani au wanakwenda kwenye koo fulani. Ni ndio hivyo wanavyofanya, ndio wanavyoishi. Ni miradi ambayo ni ya vijana, vikundi vya vijana wamejiajiri. Kwa hiyo wanapokuja kama hapa wanaonyesha kwamba sisi tuliwezeshwa na halmashauri ya mji, tumefanya kazi hii na hii na hii, na hii kazi ni endelevu. Cha msisitizo kikubwa kwenye maonyesho kama haya ni kwamba kila kitu kinawezekana. Serikali kama tunavyosema kwamba tuwezeshe vijana watengeneze miradi. Miradi ile inayotengenezwa ni iko kwenye mazingira yale yale wanayoishi na inazaa fedha. Kwa hiyo unavyoona hapa wanakuja hapa, na ukitaka nani ndege yoyote yule unampata kulingana na gharama ambayo watakwambia. Wanaingiza pesa, lakini vile vile wanapata hata chakula. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna kuingiza fedha, lakini kuna kuongeza na lishe.